Bismillahir Rahmanir Rahim. Surat At-Takwir. Sura hii sura 81 yenye aya 29. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha shamsu kuwirat, wakati jua litapokunjwa, wa idha nujumu nkadarat, na wakati nyota zitapotunguka, wa idhal jibalu suyirat, na wakati majabali yatapopeperushwa, wa idhal isharu utilat, na wakati mifugo itapoachiliwa, wa idhal wuhushu hushirat, na wakati wanyama wafugwao, wanyama wa pori, hushirat watakusanywa, wa idhal biharu sujirat, na wakati bahari zitakaporipuliwa, wa idhan nufusu zuwujat, na wakati nafsi zitakapoingizwa katika viwiliwili vyake, wa idhal mauudatu suilat, na wakati watoto waliouliwa waliozikwa hai watakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani mmeuliwa, wa idha suhufu nushirat, na wakati sahifa zitakapochawanywa, mafaili ya matendo yatakapogawanywa kwa wahusika, wa idha samaa'u kushitat, na wakati mbingu itakapochanwa chanwa, wa idha aljahimu su'irat, na wakati jahannamu itakapokolezwa, wa idha aljannatu uzlifat, na wakati pepo itakaposogezwa, alimat nafsun, wakati wa matokeo hayo itajua kila nafsi ma ahdharat, machumo iliyoyahudhurisha. Fala uqsimu bil khunnas, na apa na nyota zinazo kwenda zikirudi, aljawari, nyota zinazotembea, alkunnas, na kurudi nyuma, wallaili idha asasa, na hapa na usiku unaporudi kinyume nyume kwa kupambazukiwa na asubuhi, wasubhi idha tanafas, na hapa na asubuhi inapokunjuka. Innahu, hakika ya kisomo hichi cha Qur'an, la qawlu rasulin karim, ni kauli inayosomwa na mjumbe mtukufu kwa agizo la Mwenyezi Mungu, mjumbe mtukufu Jibril. Dhi quwwatin, mwenye nguvu. Mjumbe huyu mwenye nguvu. Inda dhil arshi makin, na mbele ya Mwenyezi Mungu muumba arshi ana cheo kikubwa. Muta'in, ni mjumbe mwenye kutiiwa huyo, thumma, huko mbinguni. Amin, tena mwaminifu. Wama sahibukum bimajnun, na wala hakuwa sahibu yenu Muhammad kama mwendawazimu. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, na kwa kweli Muhammad alimuona mjumbe huyo Jibril katika maeneo ya anga ya la juu, maeneo ya anga la juu ya dhahiri. Wama huwa ala al-ghaibi bidhanin, na wala Muhammad juu ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu wa siri si mwenye ubakhili. Habari za Mwenyezi Mungu alizozitaka zielezwe kwa waja wake, Mtume Muhammad si bakhili, si bakhili wa kuzificha. Wama huwa biqauli shaytani rajim, wala haikuwa kisomo hicho anachokisoma Muhammad kuwa ni maneno ya sheitani mwenye kurembewa vimondo. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi, mnarudi wapi? Wakati kusema kwenu kwamba Qur'ani ni uchawi, umalenga, ushairi, mnakwenda wapi, mnarudi wapi? Lipi tushike? Wama huwa biqauli shaytani rajim fa aina tadhhabun, sio maneno ya kishaitani mwenye kurembewa vimondo. In huwa illa dhikrun lil alamin, haikuwa kisomo hichi ila ni maonyo kwa viumbe wote. Liman shaa minkum an yastaqim, kwa yoyote anayetaka miongoni mwenu kunyooka, yoyote anayetaka kunyooka kuelekea kwa Mwenyezi Mungu wake, basi mwongozo wa Qur'an ndio utakaomfikisha. Wama tashaun, lakini nyinyi kwa nyinyi tu hamtotaka, nyinyi kwa nyinyi tu hamtotaka kuongoka unyoka, illa an yasha Allah, labda atake Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe wote.
Sadaqallahu alazim.